Angalia yeye mwenyewe kavaa jezi. Jezi aliyovaa ni feki, alafu anahimiza mdhamini atekeleze majukumu yake. Yeye anapata mapato kutokana na kuuza bidhaa. Tuwalinde watu wanaokuja kuwekeza kwa maana ya wazabuni na wadhamini. Mheshimiwa, lingine ambalo nilikuwa nikisema na nalisema hili mbele yako ili take note. Kuna watu wanaosema kwamba mali za Simba zimehamishwa. Baada ya kuyasikia hayo, nilimwagiza mwanasheria wa Simba, nadhani yupo hapa, anaweza akasimama. Tumefanya judicial search kwa majengo yaliyoko mtaa wa Msimbazi na Bunju, zote zinamilikiwa na Simba Sports Club. Yule aliyesema majengo yameuzwa au mali za Simba zimeuzwa, basi atuletee na ushahidi wa huyo aliyemuuzia, maana atakayekuwa ameuza ni yeye. Katika uendelezaji wa uwanja, na kushukuru CEO kwa taarifa uliyotoa, lakini binadamu kama hutoweza kumshukuru mwanadamu mwenzio, basi huwezi hata kumshukuru Mungu. Naomba ndugu Habibu Nasa yuko hapa, unaweza kusimama. Huyu bwana maarufu tunamuita kushika dawa. Yeye pamoja na mjumbe wetu wote Peter, ndugu Mohamed Nassor, wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kufanya marekebisho makubwa ambayo mmeyaona binafsi kutoka katika mifuko yao. Tunakushukuru na unaweza kukaa. Tunatengeneza pitch zaidi ya 6 pale kwa ajili ya timu zetu za vijana, wasichana, wanawake pamoja na timu ya senior ili tuweze kufanya vizuri. Lakini ndugu Octavian Mshiku, tunakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa. Yeye ni mjumbe wetu wa bodi aliyepita, lakini amechangia katika kukuza vipaji. Anashirikiana sana na wenzetu wa kamati ya youth. Nimemwona Dr. Chidua hapa. Tunakushukuru sana. Taarifa ya CEO imesema kwamba tumeweza kupandisha wachezaji watatu, lakini tumeweza kupata wachezaji wanne ambao wameenda kupata timu nje ya nchi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kumalizia maelezo uliyotoa, sisi ndani ya uongozi hatujawahi na hatutawahi kuwa na dhamira ya kumdhuru yoyote, lakini tunazingatia utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Wapo wanachama wa Simba Sports Club, ndugu Shaweji Omar, ndugu Hamisi Tika, Ras Simba, ndugu Boss Matola na ndugu Violet Bey. Hawa waliandika barua kwa kuzingatia katiba ya Simba, wakipendekeza baadhi ya vipengele ndani ya katiba yetu vifanyiwe marekebisho. Tumewianisha na barua ya Baraza la Michezo, na hii naomba lieleweke vizuri. Baada ya kupokea barua hii pamoja na mapendekezo tuliyopewa na mwanasheria mkuu wa serikali, tuliunda kamati ya wajumbe watano kutoka pande mbili, kwa maana ya upande wa wanachama na upande wa mwekezaji. Kamati hiyo ilikuwa chini ya ndugu Delphinus, sina hakika kama yupo, aliniomba dharura, lakini yuko wakili Ngasa, naomba usimame. Yupo ndugu Hussein Kita, naye ana uzuru, ndugu Zulfika Chando. Hawa ndio ambao waliandika barua na majibu ya barua hiyo ndiyo ambayo yamekuwa yakisambaa katika vyombo vya habari na maeneo mengine. Hakuna nia wala dhamira dhidi ya yeyote.
Mabadiliko haya tumeyafanya ili yaweze kuendana na matakwa ya kisheria kama Mheshimiwa Waziri ulivyosema. Kwa hiyo tutakwenda kwenye huu mjadala na mapendekezo hayo, inawezekana ukapenda kifungu fulani cha sheria kiandikwe kulingana na wewe unavyotamani, lakini tafsiri ya sheria haitafsiriwi kwa vile unavyojisikia. Ni lazima kuna utaalamu maalum wa uandishi wa vifungu vya sheria. Nimemsikia mtaalamu mmoja hapa, mhadhiri wa chuo kikuu kwenye idara ya sheria. Hayo ndiyo mambo yanavyokuwa. Sheria haiandikwi kama tunavyoandikiana barua nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamoja na neno la shukrani kwako binafsi na kwa wizara, lakini nipende tu kusema kwamba tunakushukuru, tutazingatia na haya ambayo tunayasema hapa tutayafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakidhi.